Kwenye taarifa nyingine ni kwamba kwa majuma matatu watu 194 wamefariki Kenya kufuatia mvua kubwa ambazo zimekuwa zikinyesha. Kwa mujibu wa serikali, watu 30 wamefariki ndani ya saa 24 zilizopita kwa ajili ya mafuriko. Waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i amesema serikali imeanza kuhamisha watu kwa lazima kutoka maeneo yenye mafuriko. Bwawa la Gatima Laikipia limevunja ukingo huku wakazi waathiriwa wakitakiwa kuhamia maeneo yaliyo salama.
Mvua kubwa zinazonyesha nchini bila kukoma zimeua watu 194 katika kipindi cha majuma matatu, huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikisema bado mvua zitazidi kunyesha. Wakazi wanaoishi karibu na mabwawa katika kaunti ya Laikipia wameombwa kuhamia maeneo ya juu kwa sababu mabwawa yanazidi kutapika maji mengi na kuhatarisha maisha. Bwawa la Gatirima limevunja kingo pamoja na mabwawa ya Kanyuka na Gitwamba Laikipia Magharibi.
Tuko na soko ambayo tunapeleka manyanya, sijui tutapitia njia gani. Wakaaji wa ng'ambo ile ingine hawapitii njia ingine. Ngarashi imepasuka tena, Ngarashi hakuna njia tena huko. Seria ndio pia Ngarashi ya Kanyuka Dam imepasuka. Dam ya Gatirima Primary School hakuna njia huko saizi, hata ya miguu hakuna. Sasa watu wamekuwa locked mahali upande huo.
Pande ya chini, kwa sababu tunasema ya paka Ng'arashi kuna watu zaidi ya household, zaidi ya 100, 200 household downstream, na kwa hivyo ni ya muhimu hawa watu wote wakuwe mobilized by administration, wote watoke, kwa sababu tena hii dam uzuri ni ya kwamba inasaidia wakulima zaidi ya 1000 acres wale wanalima wanatumia hii dam.
Wakati huo huo, wakulima wa mpunga katika mradi wa unyunyizaji maji mashambani Bunyala na Rwambwa kule Budalangi, kaunti ya Busia, wamepata hasara ya takriban shilingi milioni 100 baada ya mvua kuharibu zaidi ya eka 1500 za mashamba ya mpunga.
Sababu lazima tutoke hapa, tutoke kwa lami, tutoke lami tuende Karandi, kutoka Karandi tuende Mochongoi, alafu tukujia upande ule mwingine. Na sisi shamba yetu ndio inashikana na dam pande ile ingine. Kwa hivyo tuna shida kubwa sana.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa imeonya kuwa mafuriko hayataisha hivi karibuni, kwani mvua zaidi zitaendelea kunya wikendi hii, hususan maeneo ya kati, bonde la Ufa, magharibi na pwani. Laban Shaban, KUTV.